Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 10 Mei 2021 amekutana na kuzungumza na Rais Egil Levits wa Latvia, ambaye baadaye pia amekutana na kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, aliyekuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa mjini Vatikani. Katika mazungumzo kati ya Baba Mtakatifu Francisko na mgeni wake, wameridhishwa na uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Wamekumbushia jubilei ya miaka 100 tangu Latvia ilipoanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Vatikani. Viongozi hawa kwa pamoja wamepongeza mchango wa Wakristo na kwa namna ya pekee mchango wa Kanisa Katoliki katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kiroho na kimwili, kwa kuendelea kusimama kidete kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu sanjari na tunu msingi za familia. Katika mazungumzo yao, viongozi hawa wamejielekeza zaidi katika masuala ya kimataifa na kikanda kwa kukazia umuhimu wa kushirikiana na kufungamana kwa ajili ya kutafuta ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ni wakati mwafaka wa kujikita zaidi katika utamaduni unaopania kujenga na kudumisha amani na udugu wa kibinadamu kati ya watu wa Mungu. Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.